Swala ambalo tulikuwa tumesema vile vile tutaweza kuliingiza katika mjadala wetu, na ni katika swala linalohusiana na maji, matumizi ya maji. Ni utaratibu gani mzuri? Kwa sababu maji peke yake yametosha kuhakikisha uzito wako umerudia katika hali ya kawaida. Lazima uweze kujua utaratibu mzuri wa kutumia yale maji, na si maji peke yake, lazima ukuwe mtu anatilia maanani mambo yote, mpaka mazoezi, unakula nini, kwa sababu hii ni kazi bure. Hata utumie haya matibabu yote tumetaja hapa, lakini unakula vile vitu vingi vya wanyama, usitarajie matokeo, kwa sababu kuna kazi huwa tunafanya. Lazima wakati unatafuta kupona uangalie kile kinachosababisha na uachane nacho, ndiye sasa uanze kutibu. Wakati ambapo tunatumia maji, tutaweza kujikumbusha maji ni tunaita hydrotherapy ama water therapy. Maji yanaponya shida nyingi sana kwa pamoja, na ukitaka kukata uzito jizoeshe kutumia maji. Na mtu wa kutumia maji lazima uwe mtu wa kuamka mapema sana, kabla ya chochote, ikiwezekana muda wa saa 11 hivi, masaa ya saa 11 mapema hiyo, ukiamka unastahili kujipatia maji yako pale. Na ukiamka mapema unafaa kutumia maji glasi 4, maji ambayo yako na joto, 4 glasses. Glasi 4 za maji hizo ni nzuri sana, na usitumie kitu kingine chochote mpaka baada ya lisali moja ndio utaweza kutumia wholesome breakfast. Lisali moja likiisha, after 1 hour, baada ya lisali moja, hapa ndipo utatumia mlo, na si mlo ovyo ovyo. Hapa ndipo unaambiwa sasa ukule vyakula. Unaweza araukia sima yako sasa, unaweza tumia sima yako pamoja na mboga nyingi, ama unaweza tumia githeri yako, lakini utengenezee nini, salad ikue pale. Kwa hivyo haya maji yanasaidia sana, na hebu nikwambie, anafanya kazi haraka sana. Hata ikiwa upatangi haja kubwa asubuhi, ukishatumia haya maji ya kutosha, lazima utaleta haja kubwa, na hiyo ni kuonyesha system yako imefunguka na inafanya kazi vizuri. Kwa hivyo tumia mlo, na ni mlo ambao ni wa kiasili, sio vitu ambavyo hapa si mambo ya chapati za unga mweupe, hapana. Tumia sima ile inatumika na watu wa bara. Tumia kitu kizito, ikiwa ni chapati ni unga ule ambao umesiagwa moja kwa moja, na vile vile mboga za kutosha. Huo mlo utakupatia service nzuri sana ya masaa ya kutosha. Na baada ya kutumia mlo wako, ukishamaliza masaa mawili utakuwa huru kuweza kutumia maji mengine kama glasi 2. So tuseme hebu tuende na utaratibu, tuseme saa 11 huyu mtu amerauka akaweza kutumia maji glasi ngapi? Glasi 4. Kwa hivyo saa 12 atakuwa huru kuweza kukula, si ndio? Tunaelewana pale? Saa 12 after 1 hour, eh? Kwa hivyo saa 12 ataweza kukula. Akikula saa 12, baada ya masaa mawili ambapo kutakuwa ni saa ngapi? Saa 2 asubuhi, si ndio? Saa 2 asubuhi anaweza kutumia sasa, ako huru kutumia gilasi 2 za maji. Sasa akitumia hapo gilasi 2, kutoka hapo bado masaa ya chakula hayajaisha, chakula bado kinaendelea na utaratibu wa chakula kile alikula huwa tunakipatia ikiwa ni mtu ambaye ako active, kinafaa kuchezea kati ya masaa 4 mpaka masaa 6. Kwa hivyo kutoka hapo masaa mawili yameshaisha, tuongezee masaa mengine kama 3. Anafaa kukula kama saa ngapi? Alikula saa 12, si ndio? Kwa hivyo atakula kama saa ngapi? Tuseme baada ya masaa 5,
Saa 6.
saa 6 itakuwa ni mida ya saa 6. Sasa hapo ndio kukula. Lakini kabla ya hapo, hapa anaweza kuendelea kutumia maji hata kabla ya kufikia kukula. Kwa hivyo akishatumia maji hii mida ya saa 2, hata saa 4 anaweza kunywa maji glasi nyingine mbili. Hebu nikwambie hapa ni secret ya Mungu na wewe umegundua. Huyu mtu anakaa akikunywa kunywa maji atashughulika na chai tena?
Na kwa hivyo kwa ofisi yake hakufai kupatikana kitu kingine isipokuwa ni maji. Maji peke yake yanamsaidia sasa kusuppress ile hamu ya kukula kula, kwa sababu hiyo kukuumauma ndio kunaongeza extra calories, ndio kunaongeza sukari zaidi na mafuta katika mwili. Na kwa hivyo kutoka pale atakuwa huru sasa kuweza kutumia lunch yake mida ya saa 6. Baada ya saa 6 akishakula masaa mawili akiisha, nini kitafuata? Anaendelea kukunywa maji. Sasa hapo atatumia maji yake kama kawaida, itakuwa ni mida ya saa 8. Mida ya saa 8, baada ya masaa mawili atumie maji glasi mbili, ambapo itakuwa muda wa saa 10. Hapa saa 10 ikifika, kwa sababu kuna kitu ambacho singetaka usahau. Hapa ambapo amekuja kukula saa 6, ningetaka ukumbuke hajakula chakula kama kile alikula asubuhi. Ametumia chakula chepesi. Yaani amekula chakula chepesi na si kizito kama kile alitumia asubuhi. Kwa hivyo hiki chakula baada ya masaa kama 4 kimeisha tumboni, na kwa hivyo huyu mtu kama saa 10 hivi atakuwa huru kukula, lakini atatumia chakula chepesi zaidi. Na ningekuwa yeye, kwa sababu nimekasirikia ule uzito umeongezeka, naweza tengeneza bakuli ya salad peke yake. Niweke nyanya, niweke kiukamba, niweke kitunguu saumu, niweke kitunguu maji, mimi nisherekee hiyo salad ambayo sukari yake iko chini sana. Kile kitu ataweka kwa uchache ni vitu kama beetroot na vile vile vitu kama karoti ambayo tunajua glycemic index zake ziko juu kidogo. Lakini vitu kama cucumber weka kabisa, usiwe na shida na hizo. Vitu kama ndania weka kabisa, haina shida kwa sababu ndania haina sukari nyingi, haina sukari nyingi. Huyu mtu akitumia kwa sahani yake, ikifika saa 1 hivi saa 2 mtu anaenda kulala. Atakuwa na shughuli na chakula. Ni glasi moja ya maji atagonga aende haraka. Huyu mtu uzito utaongezeka ukitoka wapi? Amepona. Kwa hivyo we are our own doctors. Na kwa hivyo tukielewa na siri ya Mungu vile tunaweza kupona sisi wenyewe na vile tunaweza kujitibu sisi wenyewe, tutakuwa katika hali nzuri zaidi ya kuweza kuondokea shida ambazo zinatusumbua. Na hii, hebu nikwambie, unaweza kuwa huwezi kuafford hiyo kachumbari na mambo mengine mengi, lakini kuna kitu Mungu ameamua kuponya watu nacho ambacho ni bidhaa muhimu inaitwa water, na iko cheap. Ukiangalia hata ukiangalia maji unatumia kwa nyumba, hata ukitishwa shilingi 1000 umekuwa umetumia maji mengi, mumeoga na kama huku kuna joto tunatumia maji mengi sana. Ingekuwa ni stima unatumia namna hiyo, hata sijui labda nyumba iuzwe. Kwa hivyo maji is ever cheap. Na kwa hivyo hii ni dawa ambayo ni rahisi kuliko vidonge vimetoka China, vimetoka India, wewe unaramba ukimeza, ati na unaambiwa ukimeza hizo hata hakuna haja ya mazoezi. Lazima mazoezi ufanye. Hata urambe dawa za aina gani, lazima uangalie unakula namna gani. Ikiwa umesimama na vyakula vya wanyama, hakuna uzito utakaoweza kupungua. Ikiwa wewe ni mlafi unakula bila kipimo, hakuna uzito utapungua. Na sana sana nikimalizia, ni vizuri kuweka hii sheria ya kwamba nitakula wakati niko na njaa kabisa, si wakati ambao nahisi njaa. So I'm supposed to eat when I'm very hungry, not when I'm hungry. Na hiyo ni sheria nzuri sana kwa sababu tu njaa ya kweli inasukumanga hata zaidi ya dakika 30 ikikusumbua. Lakini ile inakuja fresh, hiyo sio njaa ya kweli na inaweza kukuweka kwenye mtego. Kwa hivyo asubuhi njema, singetaka tusimulie mengi kuhusiana na hayo, na tutakapopata nafasi kwa wakati huo mwingine, ningetaka tuangalie nao wale watu wako na uzito mdogo sana unatokana na nini na tunaweza kuwasaidia namna gani. Kuna watu ambao kila wakati kilo zake zinaenda zikishuka na bado anakula, lakini anapokula unakuta BMI yake iko underweight. Kwa hivyo tutaweza kuangazia swala hilo katika kipindi kijacho.